Tunaposonga mbele ni kwamba kamanda wa polisi ukanda wa Pwani Ali Nuno ametoa onyo kwa maafisa wa usalama wanaozembea kazini, akitishia kuwahamisha iwapo hawatakabiliana na magenge ya vijana. Haya yanajiri siku chache baada ya vijana kuwavamia wenyeji huko Likoni na Msambweni. Nuno akisema ni lazima magenge hayo ya vijana wenye mapanga yatiwe mbaroni. Kevin Mutai pia anaarifu kwamba kumekuwa na juhudi kadhaa, viongozi na wakuu wa usalama wakiwahamasisha vijana maeneo hayo katika juhudi za kumaliza uhalifu Pwani.
Mashambulizi yaliyoshuhudiwa Likoni na Msambweni katika kaunti za Mombasa na Kwale mtawalia yameibua msisimko kutoka kwa wenyeji na hata asasi za kiusalama. Wakuu wa polisi walizuru maeneo hayo na kufanya vikao na wenyeji, ambapo onyo kali lilitolewa dhidi ya wahalifu na hata maafisa wa usalama wanaozembea kazini.
Every day somebody is bleeding, somebody is bleeding. County commander iko, OCD iko, DCC iko. Why are we there? Tunafanya kazi gani hapo? Haitakubalika hiyo. Haitakubalika hiyo. Kazi mpaka ifanyike na hiyo vijana mpaka tutafute. Kama itabidi tulete GSU hapa Diani, weka curfew kama ile ilifanyika sehemu nyingine kule.
Sasa hivi tunasema yes, shoot to kill, you kill them. End of the day, hiyo generation naitoa. Labda tukikaa nao tukiwahamasisha, tutawasaidia kesho watakuja kuwa mainjinia wakubwa.
Baadhi ya wakazi, hata hivyo, walielezea kwamba uhalifu umechangiwa na dawa za kulevya zinazopatikana maeneo hayo, uraibu ukiwaandama vijana na kuwatupa ndani ya zimwi la uhalifu.
Askari wao wanajua wanauza madrugs, wanaojua wanaleta madrugs, lakini sisi vijana wengine kama sisi watumiaji, before tutumie tushikwe, kule zilikotoka zimetoka wapi?
Hawa vijana wetu wanatumika vibaya na sisi wanasiasa. Sisi ndio tunawapa immunity. Wakati kijana amekwenda kupiga panga, anasema kwani utanifanya nini? Kwani utanipeleka wapi? Ha? Mwanasiasa anatumana police station, mtusamee.
Vijana hao ambao wamejihusisha na genge lenye mapanga na silaha wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji, kidole cha lawama kikielekezwa kwa wakazi na jamii kwa kuwatelekeza wanao.
Watoto wetu wanajulikana, wacha sheria ichukue mkondo wake, wale waliodhulumiwa wapate haki yao. Kama hawa watoto hawatajisalimisha, sisi tunawaendea.
Polisi wanaililia mahakama wakitaka wahusika wa uhalifu wadhibitiwe, vijana kwa upande wao wakiraiwa kubadilisha mienendo au kujipata mashakani.
So that's the biggest problem we are facing as the criminal justice system. Unashika leo, ukishika upeleke kotini, kesho ametoka.
Tusipoangalia swala la vijana kwa haraka, taifa litakuwa kwa shida kubwa sana.
Mambo ya affordable housing inafanywa huko Nyali, hiyo peke yake itaandika vijana 2,000, lakini hauwezi pata kazi kama hujui mambo ya welding, hujui mambo ya painting, ile skill necessary, hata driver. So lazima tutafute mbinu ya haraka kusaidia watu hapa.
Wito wa ushirikiano baina ya wenyeji na maafisa wa usalama umepigiwa upato, polisi kwa upande wao wakiahidi kutia makali zaidi katika vita dhidi ya magenge. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti Mombasa.